Tuzungumzie hili swala la Haji Sunday Manara, Haji Manara mwenyewe anapenda kujiita hivyo Bugatti. Mwamba anaililia CCM kuhusiana na kifungo chake ambacho alipewa na TFF. Wewe kwa jicho lako unaitizamaje hii taswira ya kulilia CCM kifungo ambacho alifungiwa na TFF?
Nimefurahi sana kwa sababu unajua tunapokuja kwenye masuala ya mpira ndio maana kuna rais wa shirikisho la mpira Tanzania, si umenielewa? Hili swala ambalo yeye analizungumzia kwa upande wa CCM, si umenielewa? Angekuwa wale anaowaambia kwamba pale anaomba msaada kusaidiwa, si umenielewa? Ila angekuwa ni mtu mwenye akili na mwenye uzuri wa kucontrol mambo, kati ya vitu ambavyo anavikosea, akiwa na furaha anashindwa kujicontrol, akiwa na huzuni anashindwa kujicontrol, si umenielewa? Binadamu yoyote akikosa kitu hiki, lazima kuna mambo yatakwenda kinyume na anapotarajia. Chunga sana unapokuwa na furaha maneno ambayo unayaongea. Chunga sana unapokuwa na hasira maneno ambayo unayaongea. Unaweza ukaniongelea jambo baya nikakusamee, lakini lisifutike, si umenielewa? Alipokuwa CCM, Haji unayemuona anapoisema CCM, yeye ni zao la CCM. Alishawahi kuwa mwenyekiti pale wa vijana kama sikosei, miaka ile ya pale nyuma. Nenda kasome historia yake, kawaulize ambao walikuwepo kwa wakati ule, wanasema kwamba aliondoka ondokaje. Sawa, picha ambayo umeondoka nayo ndio picha ambayo kesho ukipata matatizo sisi tunakuangalia, si umenielewa? Wanayanga walikuwa wana moyo mzuri, aliumwa macho, sawa, wakachanga pesa wakamwambia, wakati yuko Simba, bwana nenda katibiwe, si umenielewa? Of course alikuwa kama kiongozi wa Simba, lakini hakustahili kusema baadhi ya maneno. Hata alipokuwa Simba, mashabiki tulikuwa tunatetea tu, kwa sababu ndiyo msemaji wetu, tutafanya nini? Lakini sio kwamba alikuwa kosei, alikuwa anakosea pia, si umenielewa? Sasa tunaporudi sasa katika swala la kwamba katika kila sehemu unaofanya unaondokaje ondokaje, hiyo ndio yani maisha sio kwamba hapa ulipo ndo hapa ulipo ndio basi. Kuna kiongozi aliongea mbovu juzi kati, akamsema kiongozi Mgunda sawa,
Huyu ni Ally Kamwe.
Aliongea vile lakini
Alimuita andazi.
Hakufikiria, si umenielewa? Unatakiwa kufikiri kabla hujafanya jambo lolote. Ally Kamwe angekuwa alifikiria ile kauli, mzee kwa heshima zake akamwambia kijana, mimi nimekusamehe, lakini neno lile halitakuja kaa lifutike kwa sababu umeshalitoa, si umenielewa? Kwa kama umelitoa kwa watu, ina maana watu wanalo katika mioyo yao, wanaishi nalo. Haji maneno ambayo amekuwa akiwatolea viongozi pasina kufikiria kiongozi wa nyadhifa gani. Yaani unajua mimi nakuona wewe hapa ulipo, si umenielewa? Kwa kofia ya mwandishi, lakini let's say wewe ni mwenyekiti wa kijiji. Ninapokuja kwako kama kiongozi, kama mwandishi, nitaongea habari za uandishi. Ninapokuja kwako kama mwenyekiti, kwa sababu unaongea habari ya uandishi, siwezi nikadharau cheo chako, kofia yako ya uwenyekiti. Kwa hiyo yeye alipokuwa anamuona Rais Karia, alikuwa anamchukulia katika picha ambayo ni kama yeye anamuona ni mtu wa kawaida tu. Kaka, usuperstar usipokuwa makini utakupoteza wewe na jamii ambayo inakufuata. Si umenielewa? Haya, leo umetoka yani umetoka uliko CCM aliharibu. Sitaki niseme mabaya yake. Zile pesa alizotapeli akisema ni prove tutaprove. Walikamata wakamweka ndani. Wale uliowafanyia ubaya leo unarudi kuwaomba msaada. Kaka, hata kama Mungu anasema tusaidiane, si kihivyo. Si umenielewa? Lazima utengeneze msingi mzuri kila sehemu ambayo unakuwa upo. CCM haiwezi kumsaidia. Alipaswa kwenda kukaa chemba, sio kuja kwenye mitandao ya kijamii. Mtu kama mimi siwezi nikakuelewa. Kama ni kiongozi mzuri wa chama unamwamini, mfuate private, mwambie bwana, mimi naomba unisaidie swala hili, ongea na wewe. Kama nilionewa, kuna kipengele cha kuapili.
Appeal kesi, twende mahakamani. Si umenielewa? Mahakama ya mpira inakaa inasuluhisha hili jambo. Ikionekana una makosa utarudi kwenye adhabu, na si aliapili. Si umenielewa? Si aliapili kesi. Alirudia. Alivyorudia wakampunguzia. Wakampunguzia adhabu ya pesa. Lakini leo tena anaomba kupunguliwa zaidi. Yaani wewe na mimi nasema hapo waliposhika TFF, shikilieni hapo hapo. Yaani chukua manispaa na saizi 10, chukua endelea kuzungusha namna hii. Kutoa kushoto kupeleka kulia, yani hapo ndo unakaza adabu iwepo. Kwani kafungiwa yeye peke yake?
Wengi wamefungiwa.
Dauda yuko wapi?
Yupo tu tunamuona kwenye mitandao ya kijamii.
Kafungiwa hajafungiwa?
Kalokiwa naye.
Kwa nini asiende kuambia TFF? Kwa sababu yeye yule yupo kwenye uongozi wa chama cha mpira Dar es Salaam. Mmenifungia na mimi ni kiongozi wenu. Kwa nini msinisaidie na mimi niwe free? Si umenielewa? Akili kaka. Alafu kuna muda ukiona we akili yako unahisi haina tatizo, hilo ndio tatizo lenyewe. Si umenielewa? Kwa hiyo Haji tuseme tu kwamba wacha hiki kikombe akinywe, ili next time akirudi adabu iwepo. Aheshimu anaowakuta, aishi nao kama vile ambavyo wanastahili kuishi naye. Si umenielewa? Kwa sababu unapokuja kwenye swala la mpira afu ukahusianisha na siasa, ni kama uchonganishi. Unataka kuwachonganisha viongozi. Haya mambo mawili yapo katika nchi moja, lakini yani huwezi ukachukua chakula ukapika ukaunga samaki, alafu kwenye kuunga samaki ukachukua parachichi ukaliweka mle na lenyewe lichemke liive ule. Ndio anachotaka kukifanya. Utaalisha bure. Haya mambo atulie hivi hivi. Si umenielewa? Kwa sababu yana taratibu zake, yana protokoli zake. Haji, tulia, sisi tunakujua. Wewe umezoea kulopoka. Sasa safari hii TFF inatumia jicho la tatu. Ukilopoka, ukifanya ujinga, tunakuita, tunakupiga bani. Si umenielewa? Hata nimeona swala la wachezeshaji wa mpira, marefali waliofungiwa. Bwana zifanyike huruma fulani, warudi waendelee na mpira. Hakuna. Umekula pini, tulia. Sawa? Kwa sababu mpaka unapigwa pini kuna warning. Si umenielewa? Yaani chochote ambacho unaambiwa ni kibaya, ukishaanza kukosea watu wanakuja wanakuambia hapa unakosea. Ina maana unabadilika. Hajawahi kupewa warning?
Washaipewa.
Mtangulize Mungu sana katika kila kitu ambacho unakuwa umefanikiwa, kwa sababu huenda umefanikiwa wewe ili sawa walioko nyuma wafanikiwe. Ukifeli wewe unawafelisha sisi wengine ambao tuko nyuma. Kwa nini iwe hivyo? Ukitumia akili za kawaida za kibinadamu unaweza kuona Haji anastahili kufanya vile ambavyo anafanya. Anatukana, anaongea vibaya kwa sababu tu ni star katika mitandao ya kijamii na jina lake limekuwa, anamkosea hata Mwenyezi Mungu. Si umenielewa? Mtukuze Mungu, waelekeze watu kwamba hapa tulipo, mimi kama Haji Manara, kuna wakati aliwahi kusema kauli moja kwamba mimi nilifanya mashabiki wa Simba wakajae pale. Mashabiki wa Simba hawajai kwa sababu ya Haji Manara. Mashabiki wa Simba hawajajaa kwa sababu ya Ahmed Ally kafanya kazi nzuri. Lazima uelewe, mashabiki wamependa Simba na ndio maana wako pale. Ni jitihada tu za kila kiongozi kufanya ile ambavyo unaona kama Simba Day ilivyofanyika. Si kiongozi mmoja. Si umenielewa? Sio kiongozi mmoja ambaye amefanya mambo mazuri unayaona ndani ya klabu ya Simba. Sio kiongozi mmoja ambaye amefanya mazuri ndani ya klabu ya Simba. Ni wengi wamefanya kwa ushirikiano. Kwa hiyo ilifika muda jamaa anajimwambafai, anajiona yeye ndio bora sana kuliko wengine, yani yeye ndio superior ni aza. Lakini hamna kitu cha namna hiyo katika maisha. Kwa hiyo Haji anachokifanya, asitaki kuchonganisha viongozi wa siasa na mpira. Siasa na mpira haviingiliani. Kama amefungiwa na TFF, awatafute wazee wataalamu wa masuala ya mpira, kama sio Tanzania basi hata huko nje azungumze nao. Aambie kwamba jamani, mimi nahitaji msaada wa kufunguliwa, na tuone kama kuna huo utaratibu duniani kote. Kesi imeshasomewa, umeshasomewa kesi kwa kosa ambalo umelifanya na evidence watu wanazo. Leo tuambie wewe huna kosa. How comes bro? Hivi vitu haviji hivi hivi. Aendelee kula pini aliyopigwa, atulie tu, miaka yake iishe, hata sio mingi. Akimaliza atakuja kwenye mpira na adabu itakuwa imerudi. Ndio maana wanasema mtoto usimnyime mapigo.
Si umenielewa? Ukimnyima mapigo atakuzoea, atakuja kuchezea hizo sharubu zako na ndevu mbele ya mke wako. Na utasema mwanangu, mwanangu. Atatoka hata kuwachezea na wageni watamzaba makofi.
Tumalize, unamshauri.